Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vina make headline sana ni kwa upande wa klabu ya Yanga kusajili mchezaji mwingine ambaye atakuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi hicho cha kwanza, ambapo tunafahamu kuwa kuna taarifa kuwa Fiston Kalala Mayele hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa msimu unaokuja 2023 2024. So baadhi ya mashabiki walisikia wakisema kuwa wanahitaji kuwa rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said asajili mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa ni msaada mkubwa, lakini pia atasaidia na Kennedy Musonda kwenye eneo la mbele. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe amesema kuwa kwa sasa watu ni kama vile wanajizima data, kwa sababu kipindi wanamsajili Kennedy Musonda alikuwa akiwaniwa na vilabu vikubwa ikiwemo TP Mazembe, lakini pia Kennedy Musonda yeye mwenyewe pia amefungua na kusema kuwa anafahamu kuwa ana jukumu kubwa sana la kuwapa furaha mashabiki wa Yanga, hasa ukizingatia kuwa yule mshambuliaji ambaye walikuwa wakimtegemea na wakiamini kuwa anaweza kuwapa matokeo muda wote hatakuwa tena sehemu ya kikosi hicho kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kwenye akili yake anafahamu ana jukumu kubwa sana la kuwapa furaha mashabiki wa Yanga, lakini pia anafahamu kuwa mashabiki wanamtegemea kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu yeye ndiye anaongoza safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo anajua jukumu lake na hicho ndio kitu ambacho atakizingatia kwa muda mrefu na kuhakikisha kwamba lile ambalo mashabiki wanalitegemea kutoka kwake pamoja na uongozi na kocha analifanya kwa 100%. Ikumbuke kuwa Kennedy Musonda alijiunga na Dar es Salaam Young Africans akitokea Power Dynamos, timu ambayo inakuja kucheza na Simba Sport Club siku ya Simba Day. Na wakati anakuja Dar es Salaam Young Africans alikuwa tayari ameshafunga magoli 9 na alikuwa ndiye kinara wa ligi ya Zambia pale. Kwa hiyo anasema anajua kile kilichomleta Yanga, lakini pia anafahamu matumaini ambayo mashabiki wa Yanga wanayo juu yake. Kwa hiyo kama anahitaji mashabiki wa muamini, lakini pia wale ambao wana hofu juu yake waiondoe hiyo hofu, kwa sababu atapambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba Yanga inafika pale ambapo inatakiwa kufika, lakini pia wanasahau machungu ya kuondokewa kwa Fiston Mayele. Yanga inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na klabu ya AS Vita kutoka pale nchini Kongo, ambapo mchezo huo utachezwa hapa hapa Tanzania kabla ya kuelekea kwenye michezo ya ngao ya jamii pale Tanga. Lakini baada ya michezo ya ngao ya jamii, Yanga itashuka dimbani kucheza mchezo wa kwanza wa CAF Champions League dhidi ya Asas kutoka pale Djibouti, ambapo mchezo huo ikiwa kama watafanikiwa kushinda michezo yote miwili, basi watakutana El Merreikh ya Sudani, na kama wataifunga pia El Merreikh watakuwa wamefika hatua ya makundi ya CAF Champions League, maana wana miaka karibia 24 hawajawahi kufika hatua hiyo.